Nikwambie kundi hili linaitwa Da'watu ila al-Huda kwa ujumla wake Tanzania, na huku chini kuna makundi fulani fulani katika maeneo mbalimbali kulingana na mikoa. Naam, naitwa Harith Uthman, ni mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na msemaji wa Mufti, na nawashukuru maamiri wote wa Da'watu ila al-Huda na maamiri wote wa taasisi mbalimbali, wote ambao mpo hapa kutoka maeneo mbalimbali. Mbele yetu yuko Sheikh Uthman Zubair, ni imamu wa Masjid Shafi mtaa wa Arusha, Ilala, Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu Tanzania, katibu wa taifa wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu Tanzania,
Na kwa kweli nyinyi ni mtandao na network nzuri sana, sababu mko kwenye misikiti, mwapita, mnazungumza mambo mbalimbali. Mashallah, mwawafundisha watu Uislamu, namna gani walale, namna gani waamke, namna gani wavae, namna gani waingie uwani, namna gani watoke, namna gani umuhimu wa swala, umuhimu wa saumu, umuhimu mambo yote.
ni alim miongoni mwa ulama na ni mwenyekiti wa vijana maulama kwa ajili ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kundi maalum la vijana wa Kiislamu. Yeye huyu ni mwenyekiti wao. Lakini zaidi ya hapo, kwa sasa hapa tulipo, ujio wake mpaka hapo ni maagizo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana. Nikwambie kundi hili linaitwa Da'watu ila al-Huda kwa ujumla wake Tanzania, na huku chini kuna makundi fulani fulani katika maeneo mbalimbali kulingana na mikoa. Ijtimai ya kwanza tulifanya Tanga mwaka jana, Pongwe kama unakumbuka. Panaitwa wapi kule? Migombani, ambapo walihudhuria maamiri kama 23,000. Hii inayofanyika hapa Gashukutu ni ijtimai ya kanda. Na baada ya hapa tarehe 12, 13 na 14 tutakuwa Kahama kwa ajili ya ukanda ule. Yatatoka tena makundi mengine. Sasa nimeomba mimi kimkakati, pamoja na dawa zetu zingine na kwa njia zingine pia, makundi haya tuyatumie, ila hapa tutalitumia, alafu tutaenda kutumia ile la Kahama tena. La Kahama linahusu mikoa ya Simiyu, Mwanza, Mara, Shinyanga na Kagera. Baada ya hapo inafuata nyingine ya kanda ya kati ambayo itahusisha makundi ya Dodoma, Manyara na Singida. Itafanyikia Magugu kwenye msikiti mkuu maarufu pale unaojua. Sasa wewe kwa sababu kwanza ni mjumbe wa Mufti, umekuja hapa kwa ajili ya hilo, na hawa wako tayari jamani, au unasema uongo? Mwambieni, yani mko tayari, hebu semeni jamani. Ukamwambie Mheshimiwa Mufti maneno haya kabla hajalala leo, wewe na taarifa. Wako wengi hapa, ukija wakati huo utakuta huu msikiti hauna nafasi hapa jamani, au unaogopa? Wao plani iliyokuwepo mwanzo ilikuwa ni watu 8,000, lakini hapa tunataka tupange mpango mwingine ili wao 12,000. Ndio maana hapa Kigoma unaona msikiti mwingine hamna, utakaofaa ni huu tu, mingine yote inakuwa haitoshi. Huu hapa una mita 100 mpaka nyuma kule ukiunganisha na kwa wanawake, na marafiki ziko nyingi. Hivyo basi mimi nikuombe kwa niaba ya hawa wote, Mheshimiwa Mufti, baada ya kubaini kwamba Waislamu wamezielewa kwa namna fulani nguzo, baadhi ya nguzo za Kiislamu kama vile swala na saumu, wanafunga wengi sana, wanaswali wengi sana, na baada ya kuona kwamba hija imeonekana ni ya watu fulani fulani, ametuma kikosi maalum kinaongozwa na katibu wa Mufti Alhaji Sheikh Musa ibn Hamid bin Juma, lakini katibu wa kamisheni ya wakfu na mali ya amana Zanzibar wako hapa, wale ambao tulikuwa jana tumekutana nao. Kuna agenda au maudhui tunazokwenda nazo kwenye misikiti, na hapa kwa kuwa itafanyika ijtimai tarehe 5, 6 na 7, itatoka makundi 200 na orodha iko humu humu.
ya makundi hayo, sijui kama iko tayari hapo, yanayotoka kuanzia Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa huu, yatoka makundi mia ngapi? 200. Tukasema katika makundi 200 ambayo pia yana harakati humo, ili kufika kwenye misikiti takriban yote, basi ile portion ya hija iingie katika ile maneno ambayo watakuwa wanayazungumza, ili ile sauti ya Mheshimiwa Mufti ifike kwa wingi kabisa. Kongamano hilo la kesho ni la siku moja ndugu, eh? Na almost watakao hudhuria ni watu wa Kigoma mjini, lakini watu wa Kasulu, Kigoma vijijini, waumini waliobaki kule ambao hawatakuja, nyinyi sasa ndio mnaweza kufikisha ile taarifa kirahisi zaidi. Sasa nikiwa kama mwandishi na msemaji wa Mufti, kazi yangu mimi ni kuyapeleka mambo ya Mufti mbali zaidi. Na hawa sasa ni watu watulivu, wanapenda utulivu, wanapenda wema, lakini zaidi hapo ni wapenzi wa Mufti. Utakumbuka walikuja kufanya bai'a pale, Walikuja kufanya bai'a, na baadhi yao waliofika siku ile walikuwa ni watu gani? Naam, ambao walitoka huku kuja mpaka kule, walikuja 350 kama na 50 siku hiyo kwenye ukumbi wa Mfalme Muhammad wa Sita kumwambia Mheshimiwa Mufti kwamba tuko na wewe, tutume. Naam. Sasa hawa kazi yao ni kufuata maelekezo, na mimi nawaamini kwa kiasi kikubwa. Wewe sasa, ninachoomba ni kufanya tu msisitizo kuhusu maelekezo ya wakati huu ya Mheshimiwa Mufti kuhusiana na swala hilo la hija na hata mambo mengine inshallah. Lakini nikuombe tena wewe, kwenye ijtimai hapa watakuwepo wengi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alqail ma ahada almar'u almuslimu li akhihi hadiyatan afdala min kalimati hikmatin yaziduhu Allahu biha huda au yarudduhu biha arada, au kama qala Rasulullahi. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ajihisi ni mwenye bahati kubwa kukutana na watu watukufu walinganiaji wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema mwenyewe ndani ya Qur'ani kwamba hakuna mtu mzuri, hakuna mwenye maneno mazuri, hakuna mtu bora kuliko mtu anayefanya kazi ya dawa, kuwalingania na kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe akiwa anatenda matendo mema na anaulinda na kuuchunga Uislamu wake. Ndio maana ya waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah, hakuna mzuri zaidi kwa kauli kuliko yule anayewaita watu kwa nani? Kwa Allah. Wa amila saliha, lakini na yeye mwenyewe akaendelea kubaki katika kutenda matendo mema. Waqala innani minal muslimin, na akasema kwamba mimi sitakubali nife ila nitakufa katika njia ya Waislamu wenzangu, kwamba ni dai wa moja kwa moja, dai mwenye kubaki katika amal saliha, dai mwenye malengo ya kuhakikisha kwamba anakufa kifo cha Kiislamu, kwamba hata hangaika hata toka nje ya Uislamu, kwamba mimi maisha yangu yatakwenda na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka roho yangu siku ikija ikitoka itoke nikiwa mimi niko katika Uislamu, nikiwa niko katika dawa, nikiwa niko katika al-amalu salih. Yani kuna jambo jema unalolifanya, na jambo jema ni huko kuufikiria umma kwamba namna gani watu watambakisha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na wataacha vitu vyote ambavyo haviwasaidii chochote, wataacha viumbe, Taacha visivyokuwa na manufaa wala madhara, watu watabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumwabudu, katika kumtegemea, katika kushika zile amri zake na kukaa mbali na makatazo yake, katika kuyafanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Hii ndio kazi bora kabisa, hili ndio jambo ambalo kwamba ni kubwa kabisa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma ahada almar'u almuslimu hadiyatan afdala li akhihi, hajatoa mtu Muislamu zawadi bora kumpa ndugu yake. Sisi tunapenda kupeana zawadi, tunapenda sana kuzawadiana vitu mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hajatoa mtu zawadi bora kumpa ndugu yake Muislamu min kalimati hikma, kuliko kumpa neno la dawa. Unakosa fadhila nyingi, kosa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kosa malipo makubwa, Unakosa mambo mazuri, mambo mengi ambayo yanapatikana katika kuhudhuria sala tano msikitini. Kwa nini ukose vitu kama hivyo na wewe upenda Uislamu na umejitangaza kwamba ni Muislamu? Maneno hayo ni zawadi kubwa kuliko hata wangemzawadia nyumba ya ghorofa. Ni zawadi kubwa kuliko hata wangelimzawadia gari la thamani sana katika wakati huu. Ni zawadi kubwa kuliko hata wangempa mabilioni ya shilingi, kwa sababu yeye atakapokuwa ameishika ile swala, ataokoka, atafanikiwa, kila kitu kimo ndani ya ile ibada. Kwa hiyo mimi najihisi ni mwenye bahati kwa kukutana na wafanyakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao bosi wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, ajiri wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, na nachunga kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwamba namna gani dini yake itashikwa na watu mkononi na vifuani na kwenye matendo na kwenye maneno. Watu waseme yale anayoyasema Allah subhanahu wa ta'ala, watende yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu waweze kufaulu tu mwisho wa siku, waishi maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yoyote atakayeshika njia ya haki akatenda matendo mema, atakachonufaika hapa duniani ni kupata maisha mazuri. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Qur'an inasema tutampa yeye maisha mazuri. Kumbe hizi tabu zote watu wanazokutana nazo ni kukaa mbali na amri za Allah, ndio magomvi, chuki, dhiki, ghasia zimeingia, majakaroho, roho mbaya, yani nini, kukaa mbali na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu lau wanarudi katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, kila atakayekaa sawa sawa tampa maisha mazuri. Na hayo yamesadif katika maisha ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Angalia wenzetu walivyokaa vizuri, waishi maisha mazuri, wamewahi kushika mchanga ukageuka ubwabwa, wameshika mawe yakageuka dhahabu, wameshika yani kila kitu sawa, kila kitu kwao wao chawezekana, hakuna ambacho hakiwezekani. Tuna kisa cha Sayyiduna Al-Khabbab, ndio bwana, kwamba kafungiwa akose chakula afe, kaekewa mwanamke, kaekewa pombe, yani kwamba akishikwa na kiu anywe pombe, nini ale vitu vya haramu haramu, vile vitu vyote kawa havitumii. Lakini the end of the day aliishi au hakuishi? Aliishi, aliishi. Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, walichokuwa wanakula katika shibi Abi Talib, walikuwa wanakula vitu vizuri tu visivyokuwa katika msimu wake, si ndio? Na mambo mengine mengi kabisa. Watu waliishi kweli, wame practice maisha mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atuchague kuwa katika watumishi wake na atukubali na aturidhie. Kwa kweli ni kweli mimi ni mjumbe katika kikundi kikubwa ambacho kimeteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, cha kuja kuipigia debe nguzo katika nguzo tano za Uislamu ambayo kwamba ni nguzo ya hija. Kikundi hiki kama alivyoeleza Dr. Harith Nkussa kaka yangu kwamba Kinatokana na kamisheni ya wakfu na mali ya amana kule Zanzibar pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na jumla ya vikundi vyote viwili yaitwa ni Ofisi Kuu ya Mambo ya Hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuu ya Mambo ya Hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu kama tunavyofahamu ulimwenguni wizara ya hija iko katika nchi moja tu ya Saudi Arabia. Serikali zote duniani hazina wizaratul hajj. Kwa hiyo wizara ya hija ya Saudi Arabia yafanya kazi na serikali nyingine zote ulimwenguni kupitia wizara ya mambo ya nchi za nje ya serikali hizo dunia nzima. Sasa zile wizara, kwa sababu mambo ya hija ni mambo ya kidini, wameomba zile taasisi za kidini. Kwa mfano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedelegate power, imekasimu madaraka kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa bwana, nyinyi kuhusiana na haya mambo ya hija, watakavyokuwa wanatuletea hawa watu wa Saudi Arabia, tutadili na nyinyi, nyinyi mtatuongoza ili namna gani tuende nao na Waislamu waweze kuitekeleza ibada hii bila ya mkwamo wa aina yoyote. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na Mwenyezi Mungu kutupa serikali kama hizo, serikali ambayo inakubali kwamba namna gani raia wake watakamilisha ibada yao. Kwa hiyo wakaamua kwamba jambo hili kwa sababu ni jambo la kiimani, ni jambo la kiibada, lina formula zake za kimungu na mtume. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wataisaidia serikali kuiongoza na kuisimamia. Kwa hiyo pale katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mufti akaweka kitu kinaitwa Tanzania Haji Mission. Haji Mission manake ofisi maalumu inayoshughulika mambo ya hija. Sasa ofisi hiyo ndio inayoongozwa na Sheikh Musa bin Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi Al-Buhri, ambaye ni katibu wa Mufti, naibu katibu wa Baraza la Ulama na mjumbe wa Baraza la Ulama. Ndio kakabidhiwa na yeye na timu yake. Ambayo ni ofisi kamili katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na kule Zanzibar wao kule kuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Hiki ni kitengo katika ofisi ya Rais. Kitengo katika ofisi ya Rais. Kama tunavyofahamu kwamba Zanzibar, mufti mkuu wa Zanzibar ni mufti wa kikatiba, ni mufti aliyewekwa na serikali, ni mufti ambaye ana kasma kutoka serikalini, ni mufti ambaye serikali inamfacilitate min alifihi ila yaihi, kutoka alifu mpaka ye, kila kitu chake. Hata hao wajumbe ambao mtaona wanaingia hapa ni maofisa kutoka katika ofisi ya mufti, kamisheni ya wakfu na mali ya amana, ambaye huyo Raisul Bitha ambaye ndo mwenyekiti wa ofisi kuu ya mambo ya hija Tanzania, yeye ndo ni katibu mtendaji wa kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Maana ya kwamba jambo hili ni kubwa, yani kwa maana kwamba serikali zote mbili Mheshimiwa Mufti amezungumza nazo na zinalitambua jambo hili, na ndio maana wametolewa maofisa halali waje wafanye hicho kitu, lakini ndani yake ndo wakachanganywa na madai, yani walinganiaji wa dini ya Kiislamu ambao wanaweza kwenda kuzungumza na Waislamu. Na mimi ndugu yenu nikabahatika kuchaguliwa na wakubwa zetu kwamba miongoni mwa vijana aende ni huyu katibu wa vijana wa Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo nikawa jina langu limepasishwa na Mheshimiwa Mufti, kwa hiyo nikapata hiyo amri na maelekezo hayo, nikaungana na hawa wakubwa kwa ajili ya kuja kutoa hii dawa. Kitu gani kimesababisha sasa ifanyike hii dawa? Kitu kilichosababisha ifanyike dawa ya kulingania ibada ya hija ni kwamba kwanza kuna uchache, uhaba wa idadi ya mahujaji kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa, mabadiliko ya taratibu za ibada ya hija katika nchi ya Saudi Arabia. Tukianza na hili la kwanza la uchache wa idadi, kumbukwe kwamba Tanzania imepewa hisa ama kiwango cha mahujaji kwenda katika nchi ya Saudi Arabia kutekeleza ibada ya hija, na kiwango hicho ni mahujaji 25,000. Yaani hii Tanzania yote yatakuwa watoke Waislamu 25,000 kwenda kuhiji. Lakini vitabu vya historia vinasema kutoka mwaka 1923 ulipoanza uratibu wa ibada ya hija katika nchi yetu ya Tanzania, watu walikuwa wakihiji kabla hiyo miaka, wanakwenda hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alikuwa akiwasahilishia mababu na mababu zetu. Watu wamekwenda Maka kuhiji bila pasipoti, bila ndege, bila, lakini watu walikwenda huko, alhamdulillah rabbil alamin, na walitekeleza. Lakini kutoka mwaka 1923 Ukawekwa utaratibu maalumu wa namna gani watu watakwenda kuhiji. Kutoka huo mwaka 1923 mpaka hivi tunavyozungumza hatujafikia angalau hata idadi ya watu 5,000, hatujafikia. Kwamba ukisikia mahujaji kutoka katika nchi mbalimbali ulimwenguni wanawasili Saudi Arabia, Watanzania hawazidi watu 1,500. Yani mwaka jana, tuseme kwamba mwaka jana, maana huu tayari hapa ni mwezi wa mfungo tano, mwezi wa Muharram ulishaanza, yani mwaka mpya wa Kiislamu ushaanza. Kwa hiyo mwaka jana tulirudi, ndo tumetia fora, tumekwenda mahujaji 3,500. Yani ndo tumetia fora, ndo tunashangilia kwamba Watanzania wako wengi, lakini bilhakika ni kwamba yatakiwa tuende watu 25,000. Kwa hiyo kitu gani sasa kinachosababisha wanakwenda mahujaji wachache? Ndo wakubwa wetu wako katika kutafakari na kutathmini. Kwa hiyo imeonekana kitu cha kwanza, dawa ya hija bado haijawafikia Waislamu, kwa sababu watu wametafakari kuhusiana na masharti ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa maana ya azadu wa rahila, uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Imeonekana kwamba Waislamu wengi sana wana uwezo, Waislamu wengi sana. Kwa nini? Vijana wengi wa Kiislamu wanaonekana China, wanaonekana Uingereza, wanaonekana Dubai, wanaonekana duniani. Vijana wa Kiislamu, vijana wa Kizanzibari, vijana wa Kitanzania bara, wako maeneo mbalimbali duniani wakifanya biashara zao, na sometime wanaonekana kwenye mambo mengine ya lahau na laghau, wanaonekana kwenda kutizama kombe la dunia linapochezwa popote pale watu wanakwenda. Lilichezwa South Africa, Tanzania nzima ilihamia South Africa. Watu wamekodisha mahoteli, gharama za kwenda na kurudi, chakula na masharti yote yaliyowekwa waliyakamilisha, wakaenda wakawa wanaangalia mpira. Sasa mbona hawaonekani kwenda kuitekeleza ibada ya haji? Kwamba dawa ya hija haijawafikia, falsafa ya hija bado hawajaifahamu, faida ya ibada ya hija hawaijui, umuhimu wa ibada ya hija hawaujui. Kwa hiyo kaonekana kwamba ifanyike dawa, watu walinganiwe, watu waambiwe kwamba Uislamu ni nguzo ngapi? Tano. Na nguzo ya nne, wala sio ya tano, nguzo ya nne ni haji, kwa mujibu wa hadithi ya Sahihaini, si ndio? Wal haji wala saumu Ramadhan, yani ile hadithi ambayo iko kwa Bukhari na Muslim. Ile moja iliyokuwa kwa Bukhari tu ndo hija imekuwa ya tano, saumu alafu hija. Waelezwe watu kwamba hija ni moja katika nguzo tano za Kiislamu, na kama mtu amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezo na haendi kutekeleza ibada ya hija, kama ikiwa kwa kuikataa atakuwa kafiri, kama ikiwa ni kwa kuipuuza na kuidharau ana hasara kubwa, ana hasara kubwa sana. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema katika hadithi, man malaka zadan wa rahila tuballighuhu ila baiti llahi alharam wa mata walam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan wala nasraniya. Yoyote atakayemiliki gharama na uwezo wa kuitekeleza ibada ya hija na asiitekeleze ibada ya hija, asiitekeleze ibada ya hija, basi huyo achague namna ya kifo cha kufa, ima afe Kiyahudi au afe Kinaswara, lakini katika Uislamu hatumtaki. Haya ni maneno makali sana, tunaishi na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yapo. Vipi watu wetu wengine wanasema na sisi hatuna uwezo, lakini mtu kajenga nyumba tatu, ana shamba lake, ana mifugo yake, ana biashara yake anafanya. Akamwambia bwana, mimi sina uwezo wa kwenda hija, kwa sababu akili yake kaweka kwamba uwezo wa kwenda hija ni bulungutu lile la hela atakalokutana nalo ghafla siku moja, yani kwamba amepata pale milioni 17 na laki na elfu na laki tano na laki tano na elfu hamsini, kwamba akishapata milioni 17 laki tano elfu hamsini, hapa sasa ndo na uwezo wa hija. Lakini sio kwamba kutokana na shamba lake adundurize mpaka afikie hicho kiwango ili akahiji, kutokana na aseti au mali anazozimiliki adundurize ili aende akahiji. Hakuna mwenye fikra kama hiyo, na tunaambiwa na wenzetu tunawaona wako kwa wingi sana katika kutekeleza ibada ya hija kutoka katika nchi mbalimbali, tena nyingine za Afrika, iwe Afrika Magharibi, Afrika ya Kati. Naambiwa kwamba kwa nini wanaonekana wa Nigeria 70,000 mpaka 100,000 wanaingia kwenda kuhiji.
Kwa nini wanaonekana na wengine na wengine na wengine? Ivory Coast wanaingia watu sijui 45,000 watu labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Hawa wanafanya wanadunduriza. Wambua mtoto anapewa hela yake ya shule, katika hela yake ya shule kajiwekea, kwa mfano kama anapewa 1000, shilingi 200 anaichukua anaweka kwenye kibubu, asema hii ni ya hija. Shilingi 800 ndo anaenda kula shule. Yaani mtoto hapo hajaanza kazi, bado yuko shuleni. Akiingia kwenye kufanya kazi akipata mshahara vile vile anakata 20% na kwenye kibubu. Basi wale wanawake wanauza vitumbua, katika vitumbua vyake vile kaweka kwamba vitumbua vitano, katika vitumbua vyangu 50 hivi vitano ni kwa ajili ya hija, hela yake siili kabisa. Kwa hiyo kumbe tunaona ni wanawake wauza vitumbua, wakulima, wafugaji, yani ni watu wa kawaida sana, na wanajaza ile kota, kwa maana kile kiwango wanachotakiwa wao waende wanakijaza mpaka wanatazamwa, wanaomba watazamiwe kwenye nchi nyingine kama hizi Tanzania, kwamba kota yetu hatuikamilishi, kiwango tunachotakiwa twende pale hatukikamilishi. Kwa hiyo wanaomba ile ziada wapewe wao. Kwa hiyo jambo hili ndugu zanguni katika imani, jambo hili la idadi ndogo lataka kwenda kusemewa, na walilahi alhamdu, kwa sababu kongamano liko kesho, kitaalam zaidi watu watazungumza. Lakini kitu kingine kilichosababisha kwamba itolewe delegation kupita kuja kuzungumza na Waislamu ni mabadiliko ya utaratibu wa utekelezaji wa ibada ya hija. Kama tunavyofahamu kwamba ibada ya hija ni watu kutoka katika nchi mbalimbali, watu wote wanakusanyika wanaenda katika nchi moja ya Saudi Arabia. Sasa kama nyinyi hapo ni watu wa ijtimai, watu kutoka maeneo mbalimbali wakusanyike eneo labda kama ili hapa kwa ajili ya kuja kufanya ijtimai. Kivyovyote vile kuna matayarisho. Unaona hapa mmetafuta kwanza location, kwa maana mazingira, sawa, albia almunasiba, kwamba hao watu wote tutawaweka wapi? Lazima kuwe kuna eneo la stara. Lakini wakishakaa hapo mahali, huduma za kijamii zinapatikana vipi? Mtu akitaka kujisaidia atajisaidia wapi? Kama akiugua mtu hospitali ipo karibu. Kama yani kuna vitu mmeviwaza kwamba vitu vyote viwe ni munasib, mkijiridhisha hapo na sasa yaliyobaki ndo tunamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, tutakutana sehemu fulani. Kwa hiyo hata kule Saudi Arabia nako kuko hivyo hivyo, na wao nao wanataka kufanya matayarisho. Kwa hiyo ndio zikawekwa taratibu. Zamani ilikuwa watu mpaka wamalize Ramadhani ndio watu wanaanza kuzungumza habari za hija. Sasa wanasema watu wakija huku kunatokea matatizo, athari labda vifo nini, watu kuugua, wengine wanakosa hoteli, wengine kuna athari chungu nzima zinatokea. Sasa jamani, tupeni taarifa mapema ili tuwaandalie mazingira. Tanzania mnakuja wangapi? Fulani wanakuja wangapi wangapi? Wajue, wakishajua mashallah viongozi wanaingia. Wakishajua wao waandae, wakishaandaa watu wakute mazingira yakiwa mazuri. Karibuni Maulana. Karibuni. Basi mimi na nikamilishe kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejaalia wasemaji wazuri wamefika na watendaji wazuri ni nyinyi hapa mpo, kwa maana ya kwamba nyinyi ni maamiri wa makundi mbalimbali na kutoka katika maeneo mbalimbali ambao ni maduati muulingania Uislamu, na hija ni moja katika nguzo tano za Kiislamu. Kwenda kuwaeleza watu, kwanza watu wawe tayari kwa ajili ya kuhiji, lakini pili watu wawe tayari kulipia na kufanya matayarisho ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija mapema. Yani kwa mfano kama huu mwezi wa mfungo tano, mtu aanze kufanya zile harakati kama yeye kweli anataka kwenda katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa kifupi, huo ndio ujumbe ambao tunaotaka uwafikie watu. Na kwa kweli nyinyi ni mtandao na network nzuri sana, sababu mko kwenye misikiti, mwapita, mnazungumza mambo mbalimbali, mashallah, mwawafundisha watu Uislamu, namna gani walale, namna gani waamke, namna gani wavae, namna gani waingie uwani, namna gani watoke, namna gani umuhimu wa swala, umuhimu wa saumu, umuhimu mambo yote.
Basi mimi nafikiri itakuwa vizuri hapa wote mashehe hao. Shehe ni kama samaki, Mtupa kwenye maji wala umwambie piga mbizi. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqqan haqqa. Fanzuru ya akhi al-fadil fi hadhihi ad-dunya gharban wa sharqa ma tara fiha ahadan yabqa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala al-habib al-anqa sayyidina wa maulana Muhammad sayyidi ahli at-tuqa wan-nuqa wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yaumil multaqa. Wa ba'd, nimesimama hapa kufuata amri. Nimeamrishwa na wale wanaostahiki kuniamrisha, na imenilazimu nisimame, kwa sababu kadiri ya tulivyofundishwa, ingawa hatujajua vizuri, hatujajua sana, tumeambiwa imtithalul amri khairun min sulukil adab. Ukitumwa unabidi utumike, na mimi nimetumwa nisimame na nimesimama. Mungu anilipe thawabu kwa kutii amri hii, na nisingesimamishwa hapa kama nyinyi msingekuwepo. Kwa kuwa nyinyi mpo, ndiyo ikapatikana fikra ya mimi kusimama mbele yenu. Na nyinyi Mungu awalipe kheri kwa kukaa hapa kanisikiliza mimi dhaifu kuliko nyote mliokaa hapa. Mimi najua kiasi fulani, najua heshima yenu, hadhi yenu na thamani yenu, sio tu duniani mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefundishwa aya nambari 33 Suratu Fussilat. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hii ni nambari 33 Fussilat. Maneno haya Mola utayaona mantiki yake yanaeleza hadhi yenu, ubora wa kazi yenu, nyinyi mnaonekanaje machoni pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu ambao mnafanya kazi ile ile aloiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwatoa watu kusikojulikana, mkawaleta mahala peupe wanapoonekana, mkawatoa watu kwenye kiza, kiza kikubwa, dhulumatul kufri, dhulumatul maasiya, dhulumatu ila akhiri, mkawaleta kwenye nuru ya imani, kwenye nuru ya taa, wakawa watu wazuri. Mwaka 1993 lilikuja kundi la kazi hii hii kutoka Pakistani, ikaja pale Dar es Salaam. Kwa bahati wakafika kwenye msikiti nilokuwepo mimi, nikapewa jukumu la kufanya tarjama ya zile rihla zao. Lakini baada ya shughuli ile, na nikabidi nitoke nao sasa. Mimi nimekuwa mufasiri wa maneno yao, inabidi niwe nao. Nikayaona maisha ya ajabu sana ambayo sikuwahi kuyaonaona vitabuni. Lakini sasa hapa nikayaona kabisa. Kumbe maisha kwenye jambo mnalolifanya hili ndiyo maisha ya kiwanadamu ya Kiislamu, ndiyo maisha yalofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatimaye wale mabwana walinichukua mimi, nilikimbia kimbia kwanza, nilikimbia kimbia, nikawaambia sina pasipoti, mimi sina visa, sina kadha, sina kadha. Wakanambia yote tutagharamia sisi, tunakutaka wewe tu basi, gharama yote, yani nafaka ni nafaka yetu sisi. Halafu nikamwambia mimi siwezi kwenda, nina dharura nyingine, ninaye mama yangu mzazi anataka uangalizi wangu, na hata akanambia ataangaliwa na Allah. Wewe una kazi, mama yako anaangaliwa na Mungu. Kabla hajakuzaa alikuwa anaangaliwa na nani? Wakanishinda kwenye hoja. Mwaka huo nilipewa pesa na wale mabwana ya kumwachia mama 25,000. Wanaambia utakaa siku 10 Karachi. Nikachukua ile pesa na Mola ananisikia, nipo kwenye nyumba yake hii, nikaitia mfukoni huku naweka nia kuwa nsende. Kuna kazi hiyo. Ni muhimu kusema kweli katika mambo. Nikachukua 10,000 ile 20,000 na ngapi, nikaenda zangu nikajificha, lakini shetani ananifundisha, hebu shukuru, sema hivi, alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sharuzukiwa. Lakini sikufaulu, mwisho alinichukua. Nilikuwa najificha, mwisho ananifuata nyumbani wale watu na bakora. Nikaenda Karachi. Nimejifunza kitu, na kwa mafunzo yale ndio maana najua thamani yenu, najua kabisa hata harakati zenu nazijua. Mimi nilikwenda mpaka Karachi, na kuna kitu kikubwa shekhe kwa hawa falsafa ya maisha ya hapa duniani ambako sio kwetu. Hapa Mungu katuweka kwenye nyumba yake tukae kwa muda, atupeleke kwenye nyumba zake nyingine. Hapa anavyotaka mwenyewe Mola, tukae tukiwa na uhuru mpungufu. Haifai mwanadamu kama anataka kuwa mtu mwema, hafai kuwa na uhuru kamili. Ukiwa na uhuru kamili, wewe unageuka kuwa kama mnyama. Na ulama, Alimamu Rafi rahimahullahu ta'ala anasema adamul hurriyati ubudiyya wal hurriyatu bila hududin jununun. Kukosa uhuru ni utumwa. Yaani ukiwa huna uhuru kabisa, wewe ni mtumwa. Lakini na uhuru usiokuwa na mipaka ni wazimu. Ukimwona mtu ni huru sana, hana mpaka wowote, basi yeye na yule ng'ombe kule kwake hawana tofauti. Sasa kwenye kazi hii mnaoifanya ni kutabikisha yale maisha anayotaka Mungu ya kukosa uhuru kamili. Mola alipotuumba sisi wanadamu ametupenda sana, akatupa utukufu sana, na ametangaza mwenyewe, walakad karramna bani Adam, sisi ni watukufu kwa kauli yake Mola. Kisha wenyewe tukaanza kuutupa ule utukufu, kuupunguza, mpaka tukafika mahala kuna watu afadhali wanyama kuliko wao. Sasa ili tusiwe huru, nikupeni mawaidha. Mimi nimeambiwa na Sheikh Nkussa babangu akasema hapa tuna ni kama vile semina elekezi na mtoaji si mimi, nyinyi mnajua kuliko mimi. Mwenyezi Mungu akaamua kutengeneza mamlaka ambazo kazi yake ni kukupunguzia uhuru. Almamlakatul ula mamlakatuhu subhanahu wa ta'ala, almamlakatul ilahiyya. Mamlaka ya kwanza ni mamlaka yake mwenyewe Mola. Mamlaka ya Mungu ina kazi moja tu, kukupunguzia uhuru wako. Na ukiusoma msahafu wote, ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad, utaona zina kazi kukupunguzia uhuru tu. If'al ma yanbaghi wa da' ma la yanbaghi, fanya hili ili acha, sema hiki hiki usiseme, aya nenda huku huku usiende, uhuru wako upungue. Ukiachiwa useme utakalo, uende utakako, ufanye utakavo, barabara iko safi kuelekea motoni. Kwa hiyo Mola akatupunguzia uhuru. Sasa Mungu ni hakimu, akaona kuna watu majabari kwenye dunia hawatoheshimu mamlaka yake, vile wanavyokatazwa watafanya na wanavyoamrishwa wataacha. Akaweka mamlaka ya pili, mamlakatul aba. Almamlakatul aba ni mamlaka ya wazazi. Mamlaka ya pili baada ya Allah ni mamlaka gani? Wazazi wana mamlaka ya pili baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kazi ya wazazi si mmeijua? Ni kutupunguzia uhuru. Hakuna mzazi mwema ambaye anamwacha mwanawe awe huru moja kwa moja. Mzazi naye anakupunguzia uhuru toka mdogo, ilifanya iliwacha, huku nenda huku usende, hili sema hiki usiseme. Si ndo kazi ya wazazi hii? Yani wameunga pale pale kwenye upungufu wa mamlaka aloweka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna alhabla mausul, kamba inaungana. Mola akajua baada ya mamlaka ya Mungu kuwa itadharauliwa na mamlaka ya wazazi itadharauliwa, na zama hizi ndio imezidi zaidi kudharauliwa mamlaka ya wazazi. Mola akaweka mamlaka ya tatu, almamlakatul hukuma. Sasa ni serikali, mamlaka za nchi. Mamlaka za nchi ni mamlaka ya tatu. Kazi nayo ya mamlaka ya nchi Ni kukupunguzia uhuru. Ni kwa mamlaka ya nchi pia uhuru wako utapungua. Sasa bahati nzuri kule serikalini wana manhaj. Kuna wazee wetu wamekwenda Cairo, wanapajua Cairo na mimi mmoja wao Cairo. Ukifika Cairo pale kuna bango kubwa pale Cairo fil matar limeandikwa vipi? Mithluka ulufu. Mithluka ulufu. Yaani wewe kama ulivyo hapa kuna maalfu. Ikiwa we kiburi, hapa sisi tuna maviburi elfu hapa. Maelfu. Ukijifanya alimu, kuna Al-Azhar Sharifu, kuna ulama hapa hata huwezi kuwakaribia. Vovote ulivyo kuna maelfu kama wewe. Ukijifanya kibaka, jabari, jambazi, mithluka ulufu, kuna maelfu hapa. Na serikali ni hivyo. Ukijifanya mkorofi hapa mtaani, kule serikalini kuna watu wana kazi mbili tu, kula vizuri na kufanya mazoezi, kukusubiri wewe. Serikalini yani kuna watu wanafanya mazoezi na kula vizuri sana, lakini hayo ni maandalizi kukungoja wewe jabari wa huku Ujiji. Ukiwa jabari wakija wao tu, basi wewe utageuka tena kama mkate kwenye chai, utapoa mwenyewe. Sasa nyinyi hapa Mungu amejalia mnafanya kazi ya kuwaelekeza watu waishi na uhuru mdogo, wasiwe na uhuru kamili. Imeonekana hapa kuwe na kitu Sheikh Nkussa amekitaja kinaitwa tansik. Hapa kutengenezwe muungano. Kazi yetu sisi sio kama nyinyi, nyinyi mnafanya kazi ngumu zaidi. Sisi kazi yetu tunakaa darasani muda wote, tunakaa darasani kufundisha watu, lakini watu wenyewe wanatafutwa na nyie mitaani. Nyinyi ndio mnakwenda mitaani kutafuta watu wakae madarasani kwetu. Ni kama kwamba kusema msipowaleta huko mtaani sisi wa kumfundisha hatuna. Wanafunzi wetu akthari yao wanaletwa na nyinyi. Sasa huoni tunatakiwa tuungane sisi tuwe kitu kimoja? Anayeleta wanafunzi na anayesomesha wanafunzi si wanatakiwa wawe kitu kimoja hawa? Basi mimi nasema na ndio ujumbe, tuunganeni. Lakini kwenye huu muungano basi tuwe tuna malengo. Binadamu anaishi na malengo, na binadamu anatakiwa aone na apime, je, malengo yangu nayafikia au sifiki? Ulama wametuambia, na ndio hawa, manistawa indahu lyaumani faliyaikan bi annahu insanun fashil, mtu yoyote ambaye siku zake mbili zitalingana basi ajue kwa uhakika kashafeli. Inatakiwa jana yako isiwe sawasawa na leo yako. Kama jana uliswali swala tano vizuri, basi leo uongeze kitu, uswali swala tano na sunna. Kama jana ni swala tano na sunna, basi leo uongeze kitu, swala tano sunna, fanya na adhkari. Zisilingane siku zako mbili, utakuwa umefeli. Na kwenye kazi tukufu mnaoifanya kwa hisani yenu, msikubali kuwa wa mwaka jana ndo wa mwaka huu. Msikubali kazi hii mnavyoifanya leo ndo muifanye na kesho. Lazima kila siku kiongezeke kitu. Kila siku, wazungu wetu quantum of work, kila siku uongeze jambo. Sasa kitatakiwa kuongeza hapa ni muungano, muungano wa kheri. Tunafahamu kitu kikubwa kinachozaliwa kwenye kazi yenu na tunakiona ni kupatikana Waislamu wanaokiri kuja kusali. Na ndio maana ikitoka Jaura ikija inakuja na watu, inawaleta wapi? Inaleta msikitini. Haijatoka Jaura ikachukua watu, twendeni tukahiji. Jamani, hii hapa twendeni, twendeni Maka. Hamjapeleka Maka na Jaura. Jaura inachukua watu mtaani inawaleta wapi? Akija msikitini watu 10, kwa fadhili za Mungu hata wakaondoka 7, watatu watabaki. Watatu watabaki na watadumu. Kuna watu wamedumu misikitini kwa kazi yenu, Mungu akupeni fadhila kubwa. Basi moja ya jambo la kuingiza kwenye kazi yenu ya kila siku, kila watu wakija msikitini kwa juhudi yenu, kila watu wakiwa watu wema kwa juhudi yenu, moja ya maudhui ya kuwapa kila siku ni kuwahimiza kwenda hija, waenda kuhiji, kwenda kuhiji. Yani mtafanya jambo kubwa, mtatengeneza Waislamu wa namna ya pekee kabisa, kwa sababu kule hija kunatengeneza watu. Unajua ibada ya swala, gharama yake ibada ya swala ni muda wako. Hatuendi kuswali na pesa eti sisi, au sivyo?
Ni muda wako tu, nikubali nisiwe huru sasa hivi nende msikitini. Gharama ni hiyo, na pengine ni afya, au sio? Ukienda kuhiji utagharamika vitu vingi. Mimi nataja vitatu. La kwanza muda. Lazima kuna muda utatumika kwenye ibada ya hija, na mara nyingine unaweza ukafika mwezi mzima uko ukiwa kule Maka. Na yuko bwana mmoja mtu mkubwa anampenda mzee wangu anaitwa Maalim Seif. Yeye ndio wa mwisho kurudi kila siku. Akifika Maka anaweza kaa siku 40, kama zile rihla zetu siku 40, miezi minne, au sio? Kwa hiyo ni muda, utatumika muda hija. La pili, kuna gharama ya kutumia nguvu yako ya mwilini itatumika. Itatumika maradufu na kuswali. Kuna maeneo unatakiwa uende kwa mguu na utakwenda kwa mguu, na parefu kidogo, lakini hakuna gari, itabidi uende kwa mguu. Waliolala Muzdalifa wanataka kuamka asubuhi siku ya Idi, wanakwenda zao Jamarati. Kwa hiyo watatoka kwa mguu Muzdalifa, watakuja mpaka Mina kuweka baadhi ya mizigo yao, halafu watakwenda zao mpaka Jamarati kwa mguu. Ndio Mola anasemaje? Thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Panatakiwa nguvu, wakiwa watu wazima sana huwa inakuwa tabu, inabidi tubebane na vigari vipatikane, itatumika nguvu. Na gharama ya tatu, nizameni mabwana wakubwa, gharama ya tatu. Tumeelewana hii gharama hii nimeona nisihitaje, nitoe tu alama. Al-ishara tufidu al-maana. Kuna gharama ya pesa. Hivi vitu vyote vitatu unampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unampa pesa ambazo yeye alikupa, maana pesa alikupa yeye, alafu sasa unamrejeshea. Halafu na nguvu alokupa mwilini unaitumia sasa kumfurahisha, na muda alokupa pia unautumia kwa ajili yake. Kuna gharama kule, lakini akifika mtu kule akatekeleza yale ya kule, amefaidika faida za mara moja za uhakika kuliko akiswali. Ukiswali umeshamfurahisha Allah, ni kumwamkua Mwenyezi Mungu mara 5 kwa siku, alhamdulillah. Lakini unaweza ukaswali hapa, ukitoka tu pale mlangoni ukutana na kibinti kimesahau nguo nyumbani, sisemi kaacha, kasahau, badala ya kuvaa yake kavaa ya mjukuu wake. Nafahamu? Ujapo ukiwa kule Maka, ukitoka msikitini, yani ikiwa kuna mgonjwa kapatikana, inabidi huyo mgonjwa dawa yake ili apone apatikane mwanamke pale Maka anotembea kichwa wazi ndo apone huyo mgonjwa. Mgonjwa atakufa kwa sababu dawa itakosekana. Kwa hiyo utafanya ibada pale Maka na ulinzi mkubwa wa Allah. Kuna mtu unakaa Maka siku zako 10 hujafanya dhambi, kwa hakika umejichunga na Mungu kakuchunga, unatoka salama na faida tele ambazo muda haufai, hautoshi kuzieleza. Nasisitiza tuweke muungano, muungano wa kazi, maana sote tunaelekea kumoja, sote lengo letu moja, sote tunataka tukaishi baada ya kufa sehemu moja. Kwa hivyo na kazi yetu iwe moja, pamoja na maudhui za swala, akhlaqi, kuna taalimu tunasoma, au sio? Baada ya swala taalimu, basi ziingizwe mada mule za watu kuenda kuhiji. Tukienda kuhiji watu wengi, nchi yetu itabarikiwa, itazidi kuwa na amani nchi hii, na zile farka farka za kishetani zilizotokea zitakufa. Unafahamu, Al-Imamu Al-Alusi anasema idha watia al-hujjaju fi baladin ma fa innahu yakthuru khairuhu wa yaqillu sharruhu. Mahujaji wakikanyaga kwenye nchi yoyote, mji wowote ule, mji kheri zake zinakuwa nyingi na shari zake zinakuwa ndogo, mwisho zinaondoka kabisa. Sasa nyie mnakutana na watu maamiri, watu karibu 20,000. Tukienda hija sote, wasiende wengine, sisi hawa tunaofanya kazi hii sisi wenyewe tukaenda kuhiji sisi, nchi nzima itabarikiwa hii, shari zote zitaondoka za mji huu. Kwa hivyo mada mama pamoja na nyingine iwe ni kuwahimiza wale watu mnokutana nao wahimizwe kwa uzito mkubwa ibada ya hija, na sio kuwahimiza wao tu, tujihimize na sisi wenyewe. Tusiingie kwenye yale maneno ya Mungu, lima takuluna ma la tafalun. Ingawa kuna hadithi inatulinda inasema addai ala alkhair kafaili. Ulinzi wa Bwana Mtume upo, na sisi tunaingia kwenye ulinzi huo, lakini tukihimiza watu hija na sisi tujihimize. Na nakuhakikishieni hapa sote tunaweza kwenda Maka kuhiji, wala msiwe na wasiwasi, na inshallah tutakwenda. Hakuna anoshindwa kwenda Maka. Imani tunazo, sote tutashindwa vipi?
Nyinyi ndo watu mkikaa usiku kuongea na Mungu, basi mnachotaka Mungu anafanya. Sasa mwambieni twende hija sisi, Mungu tupeleke, wallahi tutakwenda. Tuunganeni kwa ibada ya hija, wale watu mnaoamiliana nao tuwe pamoja sisi na nyinyi kuihimiza ibada ya hija hapa Tanzania. Inatia aibu, tunatia aibu kama nchi, tunatia aibu mpaka kwa Mungu mbinguni subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nasaha yangu, ndiyo elekezo langu, wala si mawaidha haya. Nisameh, watu wakubwa wako hapa, na mimi shekhe nimetekeleza amri yako. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua mimi nilikataa kuvaa kilemba kwa sababu nilikuwa nafikiri wewe itakuwa nimekuzidi ushehe. Ningejua kwamba wewe ni amiri mkuu pia. Kumbe wewe mwenyewe ndio mwenyewe. Sasa na tulikuwa tuna utaratibu wa kutafuta amiri mkuu hivi karibuni. Sasa si bora wewe mwenyewe tu ili tusipate pate tabu eh? Na sasa Sheikh Hassan, wewe ukiwa kama sheikh wa mkoa, mimi nakuomba hapa usiseme mengi isipokuwa ni kukubali tu kwamba sasa utaratibu, yani kikazi sasa kabisa, utawaita, watakuwekea listi, utatoa maelekezo na wewe wanakuja kuripoti kwako kwamba wiki hii tunakwenda wapi na wapi na wapi, waje. Au unasemaje sheikh wangu Sheikh Uthman? Si ndio hivyo? Wataripoti hivyo. Na kwa wale sasa wakahama na sehemu nyingine, yuko pale mratibu wa kitaifa, tutasaidiana na kule pia tutatoa maelekezo kama hayo, na Dodoma na sehemu nyingine. Na walioko kule Dar es Salaam, yule wa Dar es Salaam ndio huyu hapa, ndio amiri wa Dar es Salaam, na wakanda ya Pwani huko hapa. Si mtarudi huku Dar es Salaam kabla hamjaenda Zanzibar. Nitawaomba pale Mchikichini siku yoyote ya Alhamisi au Jumanne, mkienda pale mtawakuta hata 500 1000 wapo pale kila siku ya Alhamisi. Wakati mnarudi Zanzibari, mkikutana na Jumanne au Alhamisi, mtakutana na wa mikoa ya Pwani Mchikichini pale. Ukifika baada ya swala magharibi mtakuta 1000 wako hapo, wametoka maeneo mbalimbali. Na wewe usikose kufika Sayyid Al-Fadhil Maulana Sheikh Uthman, usikose kufika ili ujumbe huu uendelee na ufanyike kikazi hasa. Naam, nikurudishie ili uwaelekeze sasa kwamba waje au uje au nini, lakini kabla au baada ya ile.
Ndugu zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa kamili anastahili Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad, ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Kusema kweli, naomba nitoe shukrani za dhati kwa shekhe wangu Sheikh Hamis, umetusaidia hotuba nzuri yenye nasaha za kidini ambazo zilikuwa khalia ani taasub. Kuna mtu ukimpa kusema hata dakika 5 basi ataweka na la kwake, ataharibu kila kitu. Sheikh, Ahlu tabligh na baraza ni kitu kimoja, sisi tunayo maelekezo hayo. Kwa hiyo tuko pamoja, na mimi shughuli zenu nyingi nimekuwa nikija nyingi sana, hata pale ambapo mlifungiwa mimi nikwenda kufungua. Naam, amin amin. Kwa hivyo nafikiri sasa kesho tushirikiane pamoja, itakuwa jambo zuri. Na hata mufti nikimwambia bwana, leo jamaatu da'wa wa tabligh tulikuwa nao, furaha yake itakuwa kubwa zaidi. Basi hilo ndio kubwa zaidi. Na ama hayo mengine kwamba tutafanya tansiki baina, na mimi nakubali moja kwa moja kwamba kuna jambo lolote tuambieni. Na toka zamani mnafanya hivyo, mkiwa na makundi yamekuja kutoka nje mnatuambia, shekhe, kuna makundi 1 2 3 fulani na fulani wanataka kwenda Kongo, wanataka kwenda Burundi, wanataka kubakia hapa. Na sisi tunafanya kazi ya kuiarifu mamlaka ya nchi yetu. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri.
Na hata anapotokezea mtu ambaye ni mkorofi mkorofi, aliwahi kuwa hapa polisi mmoja RPC, tulitega shida, sijui kama mnakumbuka. Haiwezekani, sio hapa magari haya, haiwezekani na nini. Basi tukatumia na sisi ushawishi wetu kuambia wakubwa zake, wakamtoa hapa, wakamtoa hapa. Naye analaumu kila siku, sio mkoa wa Kigoma mbaya sana, lakini yale aliyofanya yeye amesahau. Kwa hivyo tutashirikiana zaidi na zaidi. Ni profesa wote hao ni madokta, hata kidogo kidogo.
Salimia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, insha Allah tumekutana pamoja hapa katika baiti min buyutillah. Tunalolijadili ni jambo la kheri, namna gani tutafikisha kwa Waislamu wenzetu mambo yatatengeneza uchamungu wao, mambo yatautengeneza Uislamu wao. Kwa hiyo tushirikiane pamoja. Ndio salamu zilizotoka hapa toka kwa Sheikh Uthmani mwanzo, tumemkutia kishaanza kuzungumza, lakini tulilolisikia kwamba anaomba tansik, na Sheikh Uthmani kule amelisisitiza hilo kwamba sote tunakwenda katika njia moja, sote manhaji yetu moja, na hakuna mtu ambaye katika sisi ana khalifu jambo analolifanya mwenziwe. Sote sisi tuko katika manhaji hiyo, anaisomesha, anasubiri wanaoletwa ili awasomeshe, na anaisimamia hija. Ndo kama hivi tulivyoona kwamba hija imetupwa, hija imetupwa, na tulivyofanyia dirasa tukaona kwamba haiko hata katika nyoyo za Waislamu. Maanake tunaomba sana pepo, tukinyanyuka usiku tunamwomba Allah atupe pepo, lakini hakuna mtu fikra yake anaomba ya Rabbi nipeleke hija. Hakuna mtu anakaa akasema ya Rabbi niwezeshe, kama si mwaka huu mwakani niende hija. Wachache sana wanafanya hivyo, na wanaokwenda hija wengi wao ni watu wanyonge sana. Basi dua Mwenyezi Mungu ndizo anazozitakabal, na sisi alhamdulillah, kama alivyosema Sheikh Uthmani, Mwenyezi Mungu keshatupa Uislamu, keshatupa iman, keshatupa mengi. Lililobakia akasema lile halisemi, analioneshea hivi, ndio eh? Na mtoa hizo ni nani? Sasa tukatafute sokoni hizo. Kama hatuna sisi uwezo, hatuna haja kupita hakutuamrisha Mwenyezi Mungu tupite vidukani dukani tukamwambia nipeni 10,000 nataka kwenda hija, nipe 10,000. Hata hija yenyewe itakuwa haisihi. Lakini tuelekeze mikono yetu kwake yeye. Katupa, tumekwenda, tunasema alhamdulillah. Katuzuilia mpaka tunaondoka, hatukufikia hatua hiyo, basi tunasema vile vile alhamdulillah. Ajabun li amri almu'min, ndio Mtume anasema hivyo, inashangaza kwa jambo la Muislam. Fa inna amrahu kullahu lahu khair, vyovyote itavyotokezea wewe kwako khair. Umemwomba Mwenyezi Mungu kakupa uwezo, sema alhamdulillah. Umemwomba Mwenyezi Mungu hakukujalia uwezo, sema alhamdulillah. Ya Rabbi, umenipa dini ya haki Uislamu, umenipa uzima, umenizuilia hizi za kunifikisha huko, basi nashukuru alhamdulillah. Na wale waliokwenda alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah uwezo unatokana na Mwenyezi Mungu, tusihadaike tukaona kwamba sisi Mwenyezi Mungu hajatuita, sisi Mwenyezi Mungu la, sisi tunamwachia, nufawidhu amri ila Allah, ana ufawidhu amri ila Allah. Basi jambo langu naliwasilisha kwako ya Rabbi, wewe ndo wakunipeleka na wewe ndo wakunirudisha. Kwa hiyo na sisi tuombeni hizo dua, maamiri sote katika visimamo vyetu, katika ibada zetu, katika sala zetu, Tupate wakati tumwambie, ya Rabbi, mimi mja wako dhaif, sina uwezo wa kwenda hija na wewe ndio mwezeshaji wa kila kitu, nawacha jambo hili katika mikono yako. Basi fanya hivyo, utazame jawabu itayotoka mbele inshallah. Yaweza siku moja ukaja ukakamatwa mkono tu, bana twende tena, itabakia juu yako kusema alhamdulillah insha Allah.
Useme hata kama huna basi simama tu alafu ukae basi, yani hivyo tu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kuweza kupewa fursa hii. Mie ni mmoja katika wanafunzi kama mlivyonyinyi mko katika training, na mimi na mashekh maulama, sababu kama Sheikh Sud alivyotambulishwa ni mmoja katika viongozi katika baraza la maulama la Zanzibar, ambao wao ndo wanafuta mambo mengi katika baraza, katika ofisi ya mufti. Kwa sisi tuko tunafuata amri na chini yake. Kwa hiyo hivyo vyuo vilivyotajwa hapa na Sheikh Hassan vingi na nini, lakini bado tupo kwenye mikono yake. Na mimi kama mlivyoelezwa nyinyi na mashekh, wallahi tutie nia, tutie, kwa sababu hawa ni baba zetu. Lakini mimi binafsi juu ya shughuli za mambo haya ya hija, kama alivyosema Sheikh Hassan, nipo katika mambo ya hija, lakini ni mzee kwa muda miaka 26 sikukuacha hata mwaka mmoja kuikanyaga Saudi Arabia. Kwa Mwenyezi Mungu akujalieni na nyie sasa muje katika nyayo zetu chini ya mashekh. Sheikh anizidi pengine, sababu shekhe yeye ni mkubwa zaidi ya mimi, lakini nipo katika sehemu hii ya kuitangaza nguzo ya tano ya Kiislamu, na vile vile nipo katika kamati ya kitaifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mambo ya hija. Zaidi hayo, mimi nikuombeeni na nyinyi Mwenyezi Mungu akupeni nguvu, kujalieni ilmu na hikma ilikuwa busara, na wallahi mfuate nyayo za mashekh pamoja na sisi watoto wa mashekh. Kama kuna watu walikwenda miaka 20 miaka 50 kuongoza, ni jukumu lenu kuongoza. Kwa hiyo kila wakati kufikisha wito, ambapo kufikisha wito faida yake ndio kama tunakujalia sisi, Mungu anatujalia kwamba haya nawe nenda kuongoza wenzetu. Mimi naomba ifike hapa, magharibi imeingia, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan, wewe ni shekhe wa mkoa. Ndugu zangu, mimi naombeni tusome kul huwallahu tatu tu, sisi hatuna cha kuwapa. Kama walivyokaa juu hivi peponi wakakae juu hivi hivi, wawe wafuasi wetu hivi, wawe viongozi wetu peponi hivi hivi, na katikati awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusome kul huwallahu tatu ndugu zangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahir Rahmanir Qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad. Bismillahir Rahmanir Qul huwallahu lam yalid wa lam